Ibana, msanii Harmonize katika peji za Waghana, yani moja kati ya peji kubwa sana huko Ghana ya msanii wanamuita Shatta Wale. Basi Harmonize ameweza kutokea katika peji hiyo, hususani katika ngoma yake ya Ujana Ukoje. Basi itambulike kwamba sasa hivi Harmonize kupitia ngoma hiyo ya Ujana basi anazidi kufanya poa katika mataifa mbalimbali na Kiswahili kinazidi kupenya. Basi itambulike kwamba Ghana ni moja kati ya nchi ambayo ina mastaa wakubwa sana, especially Shatta Wale. Shatta Wale ameshafanya ngoma na wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Mfano alifanya ngoma na Beyonce. Ngoma hiyo basi iliweza kutrend mwaka 2020 mpaka 2021 pale mwanzoni kabisa. Humo ndani Beyonce alikuwepo kama vile kichaa, lakini pia Shatta Wale alipita na melody fulani ya rap ni style ambayo iliwafanya wazungu wapende sana ngoma hiyo. Lakini pia tuseme tu kwa hivi sasa Harmonize anazidi kufanya vizuri kulingana na project alizokuwa akiziwekeza katika nchi ya Nigeria, na baadaye sasa hivi basi mpaka wa Ghana wanazidi basi kumtambua siku hadi siku. Huyu ni mmoja kati ya rapa ambaye anategemewa katika nchi ya Ghana, na katika kipindi cha nyuma basi kidogo alikuwepo na sintofahamu pamoja na msanii aliyeitwa Burna Boy. Burna Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye ana nguvu kubwa sana katika nchi ya Ghana, nchi ya Nigeria, sorry. Kwa maana hiyo basi ilikuwa ni rahisi kwa Harmonize kuweza kugundulika huko Ghana, kwani Shatta Wale alikuwepo na ugomvi kati yake na Burna Boy, na kwa hivi sasa inavyoonekana kwamba ugomvi ule upo kama vile umekwisha, kwani walikuwa wanarushiana maneno kati ya nchi ya Ghana pamoja na nchi ya Nigeria, kwani katika swala zima la mziki basi hawa watu wamekuwa kidogo kama vile wanafuatana, yani wapo karibu kiasi cha kwamba kama ni sisi hapa na Tanzania na Kenya, kiasi cha kwamba hata baadhi ya maneno tunayoongea kwao ni rahisi sana kuyafikia, kwa sababu tuna share the same internet, lakini pia tuna share hata pages ambazo basi tunazitumia pia wenyewe, pia na wenyewe wao basi wanazitumia hizo hizo, na ndio maana inakuwa rahisi kwa nchi ya Ghana na nchi ya Nigeria basi kuweza kurushiana maneno katika hapa na pale, na ndio maana hata msanii Burna Boy aliweza basi kuchukua mwanamke kutoka Ghana, basi kutokuweza tu kutokumpa mimba ikawa ni changamoto na ikawa ni dongo kubwa sana katika maisha yake yote mpaka kwa hivi sasa, kwani mwanamke huyo aliweza basi kutangaza na kusema kwamba Burna Boy basi ni impotent, yani hawezi kuzalisha. Na ndio maana basi star huyu ambaye basi kwa hivi sasa tunamwangalia kama Shatta Wale, ilikuwa ni rahisi kwake basi kumtambua Harmonize, kwani Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo karibu sana na Burna Boy, na huku ndipo tunapokuja kugundua kwamba Harmonize anatambulika kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Ghana, anatambulika kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Nigeria, japokuwa wasanii hawa wanaonyesha kwamba kwa kiasi kidogo sana kwamba wanamtambua msanii huyu kutoka Tanzania. Na hii ni moja kati ya ishara kwamba Harmonize ana uwekezaji mkubwa sana katika ngoma zake, na ndio maana inakuwa ni rahisi kwa wasanii wadogo wadogo au wasanii wakubwa kutoka katika nchi hizi mbalimbali, mfano Nigeria, Ghana, na msanii kama huyu mkubwa kutoka huko Ghana kuweza basi kumfahamu. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.